Ukiona nyoka bikira umnyweshe hii dawa.
Ah, mganga, kuna nyoka bikira?
Ndio. Achukucha, achukucha, achukucha.
Ah, na hamna chukucha, huo ni uonevu.
Acha Mungu nakwambia, katafuta nyoka bikira mnyweshe hii dawa.
Bikira.
Ndio.
Nyoka bikira hii ni nyoka bikira, ni mpake.
Ndio. Mnyweshe.
Imunyweshe.
Ndio.
Mganga, labda wewe ndio umemchukua mke wangu.
Bana, sijamchukua mke wako.
Sasa masharti haya bikira, mimi nyoka nitaiwezea wapi huko kijijini kwetu ndugu yangu?
Akiwa mwanamke sasa.
Hata kama akiwa na mwanaume. We mtoto wewe. Mambo ya kujua kwamba ana mwanamke au ana mwanaume wewe yanakuhusu nini?
Mimi nilikuwa nauliza
Jamani vipi?
Hebu angalia sasa.
Kulikoni?
Muulize huyu.
Bikira, hii nyoka bikira.
Ndio.
Hii kwenda kulala uchi.
Ndio.
Angalau ya uchi. Nyoka bikira. Allah.
Achukucha, achukucha, achukucha.
Allah. Haya sawa. Haya mganga sawa.
Haya, asante, ubarikiwe.
Haya asante. Nitarudi saa lini?
Tuombe ufike kesho asubuhi mapema sana.
Nimeshamaliza hayo yote ya kumtafuta nyoka bikira.
Ndio.
Soka kete bikira.
Sasa bikira baba.
Ah. Haya.
Achukucha, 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 achukucha.
Jamani vipi, mbona nasikia habari tena za mwanamke, kulikoni? Nini shida?
Shida ipo, ila hawa watoto mimi nilikuwa natembea katika harakati za kukutafuta, nimekutana nao kule barabarani, nikawa nimewauliza, ndio wakawa wamenileta mpaka hapa, lakini nataka kushangaa wanang'ang'ania hapa, sijajua shida ni nini.
Kwa hiyo ina maana hawana kwao wao.
Sijajua kama hawana kwao au hawana kwao, lakini hakunaga mtu ambaye hana kwao.
Eti hebu nipe historia yenu kwamba je, nyumbani kwenu ni wapi na mmetokea wapi ili nipate kuwafahamu.
Mimi ngoja nikuelezee hali ya maisha yetu. Sisi tulikuwa tuna baba na mama pindi hizo tulikuwa wadogo, lakini baba hali ya maisha kila siku baba anampiga mama, mama akaona aondoke. Sasa sisi tumekaa naye baba, tunaona kila siku anaporudi hata tuendi shule anakuja anatupiga bila kosa. Tukaona tu tumtoroke sisi tuje mtaani tuangalie hali ya maisha inaendaje. Na katika pitapita zetu tukakutana na huyu mama akasema anakuulizia, tukaona tumlete. Na sisi sababu tulikuwa hatuna sehemu ya kuishi, tumeona tu kama mtusaidia labda mtu hifadhi na sisi tuwe tunaishi hapa.
Kwa kweli historia yenu inasikitisha sana. Cha kufanya mimi nitawasaidia. Basi nitawapeleka mpaka kwa mwenyekiti, si ndio? Lazima ni pia nitaongea na huyo baba yenu kwamba nafanya mawasiliano. Ninyi kwa sasa hivi mtakaa kwangu, sawa? Na kama elimu mimi nitawasomesha, sawa? Na mtakaa huku huku, maana hapa waga nakaa mtu huyo tu mmoja, ndio huyo mdogo wangu mliyemuona.
Lakini pia vyumba viko vingi humu ndani. Kwa hiyo mtakuwa mnaishi naye hapa. Si ndio? Kwa na ninyi mtakuwa kama wanangu. Si ndio? Kwa hiyo kwenye hilo ondoeni hofu kabisa. Mtabaki hapa. Unasikia Zai?
Una roho nzuri.
Sawa kabisa. Yaani binadamu ndivyo natakiwa tuwe hivyo, tunasaidizana. Kwa hiyo hawa watoto watakaa hapa na mtakaa nao. Amina. Sawa? Tumekubaliana.
Haina shida, tutakaa hapa.
Ehe.
Maana na wao ni binadamu.
Wewe hapo ulikuwa darasa la ngapi? Wewe kwa hajawahi kusoma. Na wewe
Kwa darasa la tatu.
darasa la tatu. Eti huyu hasomi.
Nilikuwa nasoma.
Kwa hiyo uliamua kunidanganya hata mimi.
Hapana.
Ehe.
Nilikuwa nasoma darasa la tano.
La tano.
Ndio.
Na wewe ulikuwa darasa la ngapi?
La nne.
La nne. Sawa. Wote mtaenda kuendelea kwenye madarasa yenu mliokuwa mnasomea huko nyumbani kwenu.
Lakini tulikuwa naomba usipeleke tena kule nyumbani. Kule nyumbani natembea kwa mguu. Tulikuwa tunatembea katika mizunguko yetu, kana watoto wamepanda gari wa tukauliza, nyinyi mnasoma shule gani? Wakasema private.
Nimeshawaelewa. Kuhusu hilo la kwenda kule kwenu simekataa. Basi mtakaa hapa hapa. Na mtasomea hapa hapa. Na ninyi mtapanda magari yale yale kama mliokuwa mnaona wenzenu. Sawa? Kwa hiyo sasa nahitaji tu muwe na adabu na nidhamu. Sawa? Kwa hiyo hilo limeisha.
Mwili wangu kweli ni uache kwa ajili ya mwanamke. Haya, napiga push hapa. Wewe mganga ukinidanganya. Si ndio njia pana tayari. Shamaliza. Ole wako nisipate hela. Ona jamani, huyu mwanamke. Waganga wanadharau waganga. Hawezi ukamlazimisha mtu kwenda kulala njia panda. Mbona yeye amekaa nyumbani? Na pesa nimetoa. Si ni ujinga huu? Ah. Shamaliza, nitamwambia hii dawa tayari. Sasa ya nyoka nimeitafuta ni nyoka. Nyoka bikira. Nitalijuaje mimi ni nyoka bikira? Hata kama ni bibi yako.
Allah!
Naenda kumdanganya.
Sema waende wakasome, wapeleke shule za hela za kuwasomesha. Wao wanadai sijui shule za private. Haya, hiyo private kama ni hivyo, na mimi nitaleta wadogo zangu wawili wote nataka wasome na wenyewe kama hawa. Kama wanaweza kukaa hapa, wakae bila kusoma, wafanye kazi za ndani, wamsaidie huyu.
Okay, sikia. Kuna methali moja inasema kwamba wema ni akiba. Unaona? Wewe kule hao ndugu zako wapo wapi? Nyumbani. Unaona? Lakini hawa ni watoto wa mitaani. Unaona? Kule kwao wamefukuzwa. Na isitoshe walikuwa wanasoma.
Haiwezekani.
Hapo kwenye hilo swala lako la kuja hapa hao ndugu zako nitakwambia.
Sawa. Nimekubali tutakaa nao hapa, lakini watabaki ili kusudi baadaye niwachukue niwapeleke kwa mwenyekiti tukatoe taarifa kwamba hapa nyumbani tuna wageni. Si unajua mambo ya mjini, kukaa na watoto wa watu inaweza likatokea la kutokea. Mmesikia nyewe watoto?
Sawa, sasa hapo manake pale we mwenyewe huku ni mgeni, huwezi kwenda kwa nani? Kwa mwenyekiti. Kwa hiyo kwa mwenyekiti nitaenda nao mimi mwenyewe. Unaona, nitawapeleka. Wewe umesema mtu nani jina lako?
Naitwa Bruno.
Bruno. Na wewe ni nani?
Chano.
Chano. Kwa hiyo Chano na Bruno jioni baada ya kupata makuli nitaenda kwa mwenyekiti kwa ajili ya kwenda kutoa ripoti. Si ndio? Ili jambo baya lisije likanikuta huko mbeleni. Si ndio? Kwa hiyo jamani, tufanye hivyo. Zainab,
Abe.
nadhani hawa watoto tutaishi nao vizuri.
Ni kweli ni sawa.
Hata kama nilikuwa nimeenda kazini kwangu, natumaini mtakuwa sawa.
Sawa.
Maanake wanasema tenda wema. Unaona? Kwa ndio hivyo jamani.
Basi sawa.
Asanteni. Haya.
Naona hapa muda wenyewe leo amechelewa sana sijui leo sasa labda hii mvua ndio maana leo amechelewa.
Labda hii ya mawingu.
Jisikie kama hapa nyumbani kabisa hapa. Yaani hapo umefika.
Ah, usiwe na hofu.
Sawa. Umeshakula lakini?
Bado.
Ngoja tu aje mdogo wangu hapa anakuja kupika chapu. Utakula tu usijali. Nikienda kweli bila nyoka bikira kumuona, huyo mwanamke ananiuma. Ngoja nikamtafuta nyoka bikira huyo. Sijui ana rangi gani. Chakani.
Kwa jamani ndio hivyo. Kitu kama hivyo, unaona. Kwa hiyo tutaishi hapa.
Sawa.
Wote tutaishi hapa, si ndio?
Ndio.
Angalau umefika. Unasikia mdogo wangu? Hawa hapa, ngoja tu nikupe story chap chap angalau hata kidogo na wewe uelewe. Hawa hapa, hawa ni vijana ambao wamekuja na huyu. Hawa vijana ni watoto wa mitaani. Kwa hiyo nimeona kwamba hawa watoto wabaki tuishi nao sisi. Unaona, lakini pia tutaenda kuishi nao kwenye ile nyumba yetu ya kule.
Kule chini.
Tutaenda nao kuishi nao hawa. Pia kwa huyu hapa utakuwa mfahamu. Huyu hapa ni mpenzi wangu. Unaona?
Wewe ndo shemeji.
Yani miaka miwili iliyopita, unaona, nilimkosa huyu. Lakini kulingana na kazi zetu mimi nikasafiri, unaona, nikatoka kule wapi? Mjini, nikasafiri nikaenda mjini. Unaona? Sasa baada ya kufika huko sasa ndo yani sasa mambo ya mawasiliano yamekuwa tumepotezana. Ndo leo kama imekuwa bahati kafika hapa. Unaona, kwa hiyo huyu hapa ni shemeji yako. Unaona, kwa hiyo wote hawa tutaishi nao kule kwenye ile nyumba yetu ya kule chini.
Karibu shemeji, jisikie uko nyumbani shemeji.
Unaona?
Asante shehe kama
Kwa hiyo hao wamekubaliana nao tuishi nao hao.
sana.
Pia jioni na nawapeleka kwenda kwa ripoti kwa mwenyekiti. Ili kesho na kesho kutwa jambo baya lisije likatokea. Unaona?
Huwezi ukaishi na mtoto wa mtu hujui ni wa nani.
Yaani ndio hivyo, na pia nitafanya utaratibu mpaka niende kwa baba yao nifike nimwambie kwamba watoto wako kwangu. Kwa hiyo jamani, ndio hivyo. Asante sana, tuko pamoja.
Umanyoka kweli. Takuwa napuka kama napuka nasonga ng'ombe.
Allah! Allah!
Jamani upendo huu. Kumbe rekodi.
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sasa ni yeye.
Makore nayo yanafanana na nyoka.
Allah! Allah!
Niende kwenye kichaka gani kile ambacho tulikutana nacho? Tulikutana na nyoka siku ile, tulikuwa na bwana nani? Andrea, tulikutana. Atakuweko huko. Ngoja niingie.
Allah! Allah!
Nani? Troni. Ah, Troni.
Hey, yo, Tron.